Alhamisi ya Mei 16, 2024, gumzo zito liliibuka na kugonga vichwa vya habari ni roboti wa kwanza kutengenezwa na wanateknolojia nchini Tanzania kisha kutambulishwa katika majengo ya Bunge jijini Dodoma. Roboti huyo aliyepewa jina la Eunice alifikishwa bungeni majira ya asubuhi na kuonekana akifanya mazungumzo na baadhi ya wabunge kwa mshangao wa wengi. Roboti Eunice alikuwa akiwakaribisha wageni waliokuwa wakiingia bungeni kusikiliza makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Muda mfupi baadaye, picha na video za roboti Eunice ziligeuka kuwa gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Miongoni mwa wachangiaji walionyesha kufurahishwa na maendeleo ambayo Tanzania imepiga kwenye masuala ya teknolojia, kiasi cha kumuunda roboti Eunice mwenye uwezo wa kuongea na kupeana mikono na watu, ikionyesha ni hatua kubwa ambayo nchi jirani hazijafikia. Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Nape Moses Nnauye alikuwa miongoni mwa watu waliokaribishwa na roboti Eunice wakati akiingia bungeni, ambapo uwasilishaji wa bajeti ya wizara yake kwa mwaka wa fedha 2024 na 2025 ulifanyika. Katika baadhi ya video za kushangaza zilizonaswa kutoka kwa tukio hilo, roboti Eunice aliyekuwa katika lango la kuingilia ukumbi wa bunge alitangamana na wabunge ambao pia walipata nafasi ya kumsalimia na kumuuliza maswali na roboti huyo akawajibu. Langu jina ni Karen Batude na hii ni Global TV. Instagram na Facebook utatupata kama Global TV, lakini Twitter utatupata kama Global Habari.